Tonight, details have emerged on how three terrorism convicts escaped from Kamiti Maximum Prison and ended up at Kamuluyuni village in the extreme interior of Kitui County. Musharraf Abdallah, Joseph Juma Odhiambo, and Mohammed Ali Abikar were facilitated with a private car from Kamiti to Machakos County, after which they were left to use public service vehicles to Kitui, then Endau area of Mwingi East. Hassan Mugambi is at Kamuluyuni area where the trio was recaptured and starts this bulletin with details on how the operation to nab them was coordinated.
After 70 kilometers on rough road, we arrived at Kamuluyuni area of Makuka location, Mwingi East, Kitui County. This is where the three terror convicts who escaped custody at Kamiti Maximum Prison were finally nabbed. Area Assistant Chief Nyamai Kalenga interrogated one of them briefly and has a clear picture of how they ended up here.
Kutoka Kamiti direct tulikuja Machakos. Nikamwambia okay, na mlipotoka Machakos? Akaniambia Machakos tulichukua gari ya abiria tukaletwa Kitui. Hapo automatic nimekuja kujua kwamba kumbe Kamiti hawakuwa wametoka na gari ya abiria. Kitui nayo walitoka aje? Kitui tulichukuliwa na matatu ikatuleta Endau.
Attempts they made to remain unknown here failed. The shopping center is too small for a stranger to go unnoticed, let alone three. By Tuesday night, the presence of the unknown among them already caused jitters.
Ndio sasa aliniambia walijifanya kama wanaenda na hiyo barabara, kuna barabara kubwa hapo wameona, lakini wakaona wakienda na hiyo barabara pia watafuatwa na watu ama wakutane na watu wengi. Wakajipinda sasa, wakaingia kwa mto tena, wakalala, wakakula ile mikate yao walikuwa nayo wakamaliza.
Seemingly without a proper plan on how they would feed and move, Wednesday afternoon, amid the heat, thirst would strike, and Musharraf would be sent to this watering point where he came across Dorcas Muthoka.
Nikamuuliza unatoka wapi wewe? Akaniambia nilitoka Endau. Kufanya kazi gani? Akaniambia nalisha ngamila. Na sasa saa hiyo naenda wapi? Nataka maji ya kunywa. Akawekewa maji ni kijana mwingine.
Later that night, they would try their luck again, knocking on a random door. Fate sent them Muthoka's way again.
Muuliza, wewe ni wewe ninaongea naye, nilikuona huku kwa mtu. Akaniambia ni mimi. Sababu anajua ninamjua, akainamisha nini uso yake. Ngakuja karibu na yeye. Ngamuuliza ni wewe nilikuona? Akasema ni mimi. Sasa mnataka nini? Akaniambia tena nataka maji ya kunywa nimuuzie. Sikumsaidia, anasema nimuuzie. Nikamwambia mimi siuzangi maji. Nikamwekea maji na makatoka makaenda hivi.
Muthoka then notified administrators who had already gotten wind of information on the presence of the strangers. Thursday morning, chiefs, assistants and the Kenya Police reservists were all rallied to a major operation to track down the trio.
Tulikuwa tunafikiria wameenda pande ya Ngwani wa huko. Si tulitembea Tuambui tukafuata nyayo zikapotea kwa barabara. Tukaona watu wameelekea pande hiyo. Tulienda mpaka Ngwani wa huko. Tukawatafuta tuwaone. Kumbe wamejifanya kama wanashika hii barabara ya Ngwani wa, na wakapinduka tena. Wakakuja kwa boda yangu na hapa Makuka tu, boda ya Makuka na Tuambui. Wakaingia kwa msitu tena wakalala.
With the description fitting the pictures doing rounds, it became a concerted effort for security personnel and civilians of the little-known Kamuluyuni. Three bottles left behind, a clear indication of human activity. It is at this point that the three were finally netted by officers drawn from the National Police Reservists. The first to be arrested was Abdallah Musharraf.
Sasa huyo Musharraf ndio nimeweka pingu nikamweka hapo. Alafu nikapikia maofisa wangu wakuche wanasaidia hao wengine wametoroka. Na wakakuja tukaingia kwa msitu tukazingira watu.
Joseph Odhiambo alias Yusuf and Mohammed Ali Abikar were then caught. The trio told Vetelo Kilonzo, the corporal in charge of the National Police Reservist here, that they were here for charcoal burning and that Abikar was their boss.
Their lie that they were from Turkana County hit a snag. They were cuffed and marched to Kamuluyuni Center. It is at this point where they were finally brought before being handed over to the multi-agency team led by the anti-terror police unit that was already making its way here at breakneck speeds. Their interception happened just 8 kilometers from their intended destination of Kalamba, where herders from Garissa and Wajir counties flock for pasture for their animals. It is believed that they were in communication with people who were waiting for them at Kalamba to sneak them out of the country. They were in possession of 2 phones that are yet to be recovered. Residents happy that they participated in the biggest recapture yet of prison escapees. Hassan Mugambi, Citizen TV, Kamuluyuni, Kitui County.